Halo, karibu. Hii ni WikiElimu. Kwa siku ya leo utakuwa nami Dr. Emmanuel Mniko na ninakwenda kuzungumza kuhusu tatizo la kuwashwa na maumivu ya koo. Na ni tatizo la kawaida ambalo linawapata watu wengi, kwa hiyo karibu uwe nami kuanzia sasa mpaka mwisho. Kuwashwa na maumivu ya koo ni tatizo la kawaida sana. Pamoja na koo kuuma, unaweza kupata shida kumeza, ukawa na kakikohozi kepesi, sauti inaweza kuwa inakwaruza, homa, maumivu ya kichwa na kuvimba kwa tezi zilizo kwenye shingo. Kwa kawaida unakuta hali hii inazidi kuwa mbaya ndani ya siku 2 mpaka 3 na baada ya hapo inaondoka yenyewe. Kwa kawaida inasababishwa na maambukizi ya virusi na mara nyingi inatokea sambamba na mafua. Sababu nyingine inayoweza kusababisha kuwashwa na maumivu ya koo ni kuwa na ugonjwa wa mafindofindo au wengine tunafahamu kama tonsillitis. Kama una mafindofindo, kuna uwezekano kuwa utakuwa na homa kali zaidi na unaweza kujisikia kuumwa zaidi. Tezi za koo zitakuwa zimevimba, zitakuwa na usaha na hautajisikia vizuri utakapojaribu kula au kunywa. Sasa unaweza kufanya mambo yafuatayo ili kupunguza karaha unapojisikia kuwashwa na maumivu kooni. Kunywa maji angalau glasi 8 kwa siku, hata kama unahisi maumivu, kwa sababu koo litakuwa na hali mbaya zaidi kama litakuwa limekauka au kama umepungukiwa maji. Lakini pia unaweza kutumia maji ya uvuguvugu yaliyowekewa limao na asali. Epuka juisi za matunda ya jamii ya mchungwa ambazo hayajawekewa maji ya kutosha. Juisi hizi zina asili ya tindikali na inaweza kusumbua koo zaidi. Kula vyakula laini, vyakula vilivyopondwa kama vile wali boko na yogurt, ice cream ni nzuri, inapoza koo na inafaa kuwapa shime watoto pia kula, kwa hiyo itawasaidia pia. Tumia dawa za kupunguza maumivu pia. Dawa kama vile acetaminophen au ibuprofen zinaweza kutumika pia ili kupunguza karaha. Kwa watu wazima, unaweza ukaloweka aspirin kidonge kimoja au viwili, kisha gogomoa mchanganyiko huu ili ufike kabisa kooni. Unaweza kufanya hivi mara 3 mpaka mara 4 kwa siku kama kadri unavyohitaji ili kupunguza maumivu kama ni makali sana. Sasa tahadhari, watoto na vijana walio kwenye barehe wasitumie aspirini bila ushauri wa daktari, kwa sababu kuna kuwepo na hatari ya ugonjwa mkali unaoitwa Reye syndrome, na ugonjwa huu unaweza kuharibu figo pamoja na ini. Kwa hiyo epuka kufanya hivyo. Unaweza pia kutumia kugogomoa kwa kutumia mchanganyiko wa chumvi na maji. Mchanganyiko wa chumvi na maji nadhani ndio ambao watu wengi wanatumia. Chukua chumvi nusu kijiko na uiweke kwenye maji ya uvuguvugu kwenye glasi na kisha gogomoa kwa sekunde 30, kisha tema hayo maji na itasaidia. Okay, jambo zingine, usitumie dawa za kusukutua mdomo. Hizi tunaita mouth washes zenye pombe kali kama alcohol. Hizi zinakausha mdomo na ulimi na kusababisha shida zaidi, kwa hiyo usitumie. Lakini pia pumzisha koo lako, epuka kuongea sana na kuongea ongea sana hasa kwa nguvu. Kama unakaa kwenye nyumba inayopashwa, hasa watu wanaokaa maeneo ya baridi, hakikisha chumba kina unyevu wa kutosha, yani humidified. Unaweza kuweka bakuli lenye maji karibu na radiator yako ili kuongeza unyevunyevu chumbani. Epuka kukaa maeneo yenye moshi au uchafu mkubwa wa mazingira, maana itasaidia hali yako au itasababisha hali yako kuwa mbaya zaidi. Lakini pia kama unavuta sigara, jaribu kuacha kuvuta au jaribu angalau kupunguza wakati huu unapokuwa na shida hii ya maumivu au kuwasha koo. Nikukumbusha tena, ni vizuri kupanga kumwona daktari kama kuwashwa au maumivu ya koo yanazidi kuongezeka au hayapungui baada ya siku 5. Lakini pia muone daktari kama unaona unapata shida sana kumeza. Muone daktari pia kama unaona kuna dalili nyingine zinaanza kujitokeza kama vile maumivu ya viungo au kuvimba kwenye makwapa au kwenye kinena na una tatizo hili la kuwashwa au maumivu ya koo. Asante sana kwa kuwa nami mpaka wakati mwingine. Hii ilikuwa ni WikiElimu.